Waandishi wa habari, tumekutanika hapa kama mtandao wa mashirika ya kutokomeza ukeketaji Tanzania kwa ajili ya kikao chetu cha mwaka. Katika kikao chetu cha mwaka tunayo mapendekezo ambayo tunayaleta ili mtusaidie kuyashirikisha kwa wadau mbalimbali waweze kuyatumia. Mbali na jitihada kubwa zinazochukuliwa na wadau katika kutokomeza ukeketaji nchini, bado kuna mambo kadhaa ya kufanya ili kuondosha kabisa mila hii yenye madhara katika jamii zetu. Ya kwanza ni sheria. A, mtandao unashauri kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji. B, kurekebisha sheria ya mtoto pamoja na kanuni ya adhabu ili kuongeza adhabu katika makosa ya ukeketaji katika kifungo na faini. C, maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi wanaojihusisha na ukeketaji.
Mbili, mtandao unapendekeza viongozi wa ngazi za juu katika nchi yetu kujitokeza waziwazi na kuunga jitihada zinazoendelea za kutokomeza ukeketaji.
Tatu, mtandao unashauri serikali kupitia wizara za kisekta kutunga bajeti ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji 21-24.
Nne, mtandao unashauri serikali kutekeleza kwa vitendo mpango kazi wa kikanda wa nchi tano kuhusu ukeketaji unaovuka mipaka, yani the Regional Cross-Border Declaration Action Plan.
Ya tano, serikali kusimamia kikamilifu sheria kuhakikisha watekelezaji wa vitendo vya ukeketaji wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji wa watoto wa kike na wanawake.
Na saba, jamii inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ili ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla.
Nane, wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii zinazotekeleza mila na desturi ya ukeketaji kwa kutoa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili la ukeketaji.
Ndugu waandishi wa habari, tamko hili na mapendekezo haya yametolewa na mtandao wa kutokomeza ukeketaji Tanzania ambao unafanywa na mashirika yafuatayo:
Network Against Female Genital Mutilation, NAFGEM;
Hope for Girls and Women,
Legal and Human Rights Center;
Children Dignity Forum,
Tanzania Media Women's Association;
Tanzania Women Lawyers Association,
Christian Council of Tanzania;
World Vision Tanzania,
Women Wake Up;
Anti-Female Genital Mutilation Network,
Association for Termination of Female Genital Mutilation;
Empower Society, Transform Lives,
Healthy Integrated Multisectoral Development;
Sauti ya Jamii Kipunguni,
Himiza Development Group;
TGNP,
Plan International;
C-Sema,
WiLDAF;
Gender and Adolescent Initiative,
Visioning for Future Initiative;
GAESO,
TATLI;
MO,
Salama Foundation.
Green Kids Foundation. Nawashukuru sana, tunaomba hizo taarifa ziwafikie wote ambao wanahusika. Asanteni sana. Jukumu la kuielimisha jamii, kuelimisha wadau wale ambao wanahitaji kutekeleza haya. Kwa hiyo hili ni tatizo la kwetu wote. Sisi tumeanzisha, ingawa kuna nia nzuri ya serikali, lakini inatakiwa wote kwa pamoja tuwe na sauti moja kama jamii, kwa sababu watoto wanaoathirika ni watoto wetu. Hakuna cha kusema kwamba mtoto wa mwandishi wa habari hataathirika wala mtoto wa mtu mwingine hataathirika. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tuungane katika kuhakikisha hiyo sheria mtoto inabadilishwa kama mapendekezo yalivyotolewa.
Asante. Kwa majina anaitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga. Ni memba wa mtandao wa kutokomeza ukeketaji Tanzania. Na toka juzi tupo hapa Tarime kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwa pamoja kuweza kutoa elimu kwa jamii. Tumetoa leo tamko ambalo tunahitaji serikali iweze kutusaidia kwenye baadhi ya mambo. Na kati ya sehemu ambazo tumesema ni sehemu upande wa wazazi, lakini pia pamoja na wazee wa mila, kwamba sheria iweze kushika mkondo zaidi. Toka kipindi cha nyuma wamekuwa wakifanya hivyo, lakini sheria zetu zimekuwa zikiwalegeza mno. Zimekuwa zikilegeza mno na wanaendelea kufanya hivi vitendo kwa sababu hata faini yake ni ndogo sana. Kwa hiyo tunahitaji serikali iweze kuongeza nguvu zaidi katika maana kwamba iweze kufanya mabadiliko ya zile sheria ili hawa watu ambao wanaendelea kutekeleza hivi vitendo waweze kubanwa zaidi. Kwa mfano, tukichukua labda wazee wa mila na wazazi wakasema kwamba faini kwa sasa hivi iwe labda milioni 50 kwa mtu yule ambaye anafanya nini, anafanya na kapata yupo kwenye vitendo vya ukeketaji, wengi wangeogopa. Lakini faini ya shilingi 500,000 yeye naona ni rahisi, kwa sababu ngariba shilingi 500,000 anapata kwa watoto wachache tu, tena ni kazi ya siku moja tu. Kwa hiyo kwake inaona haina shida, hata akiendelea kukamatwa na kulipa hizo faini inakuwa haina changamoto sana. Kwa hiyo tunahitaji at least sheria yetu ikibadilika imbane zaidi huyu nani, huyu mzee wa mila pamoja na mzazi ambao wanatekeleza vitendo vya ukeketaji, itasaidia zaidi.
Swala la upingaji wa ukeketaji Tanzania. Sisi leo tumekutana mahali hapa Tarime, tumefanya shughuli mbalimbali, lakini mojawapo tumetoa tamko rasmi. Katika tamko letu tuna kipengele cha mtoto, sheria ya mtoto iweze kubadilika. Kwani tunaongelea swala sheria ya mtoto ibadilike. Mtoto tunasema kwa mwisho miaka 18 anasema ni mtoto. Zaidi ya hapo sio mtoto, ni mtu mzima. Tumepiga kelele sana kwenye mitandao mingine, tumepiga tena kwenye mtandao huu tena. Tunaomba sheria ya mtoto ibadilike kwa sababu mtoto huyo kwenye swala la ukeketaji, anakeketwa mtoto yule mwingine zaidi ya miaka 18, mwingine miaka 19 anakeketwa, miaka 20 anakeketwa. Kwa hiyo mtoto yule baada ya pale, mtoto yule akiwa na umri ule anakwenda kuozeshwa kwenye ndoa ya utoto, ndoa ya utu uzima. Wakati akafanywa akiwa mdogo huku. Kwa hiyo sheria ikirekebishwa pale kwenye kipengele cha sheria ya mtoto isogee zaidi mpaka ikiwezekana miaka 21 au 23 tuweze kumlinda mtoto kwa nguvu kubwa zaidi. Na mtoto huyo chini hapa na sasa hivi anafanywa ukeketaji kwa miaka 6 au miaka 5 au miaka 9. Wakati anaingizwa kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo inakinzana kati ya sheria ya mtoto kuhusiana na masuala ya mahusiano na masuala ya mtoto. Mtoto ni zaidi ya miaka 18 kwa sasa sheria sasa hivi, lakini tunaomba kwamba sheria ibadilike iende zaidi ili mtoto yule apate haki zake stahiki. Lakini tunaposema kwamba mtoto huyo miaka 18 anafanywa ukeketaji miaka 12 tunaona kwenye vituo, miaka 10 tunaona kwenye vituo, tunaona kwenye jamii, tunaona pia, lakini baada ya hapo anakwenda mtoto kuozeshwa kwenye masuala ya ndoa. Ni jambo kubwa, ni jambo linaumiza, ni jambo la kusikitisha sana. Masuala ya ndoa ni gumu, lakini wao ukishakeketa tu kutokana na mila jinsi ambavyo zilivyo, moja kwa moja anaongeza kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo sio haki. Ikipendeza zaidi serikali pia kelele itusaidie kwenye swala hilo kama tumelitoa, sheria ya mtoto iweze kubadilika, iende umri ambao sisi tumeona kama unaweza kustahiki kwa ajili ya mustakabali mazima ya mtoto wetu wa Kitanzania.
Katika hizi harakati za kupinga ukeketaji, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna mtandao umeanzishwa. Mtandao huu ni kuweza kuweka umoja kwa ajili ya mashirika ambayo yanafanya ukeketaji. Lakini mbali na umoja wetu, tumekuja kwa pamoja kutoa tamko rasmi kwa namna gani ambavyo sasa hii ukeketaji unaathiri mtoto wa kike. Yaani ukeketaji haumuathiri mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike kwa sababu yeye ndiye anayefanyiwa vitendo hivi. Na vimemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Wengine nimepata experience kama Mmoja ya watu ambao wanaingia sana kwenye jamii, especially watoto wa shule na rika ambalo wanakeketwa kwa upande wa Tarime ni wengi wao ni wanafunzi ambao wako shuleni. Tunaona dropout ya wanafunzi especially hao watoto wa kike. Ikisema dropout inamaanisha kwamba wengi wanaacha masomo baada ya ukeketaji. Wengi wao wanatafutiwa wanaume, wanaolewa moja kwa moja. Hii inamwathiri hata kimasomo, hata kimaendeleo pia, kwa sababu tunaona wimbi kubwa la watoto wa kike wanaenda kwenye ndoa badala ya kubaki shuleni. Lakini haijaishia hapo tu, hata psychologically tunaona watoto wanakimbia majumbani kwao. Katika kukimbia kuna namna moja ama nyingine, hii mtoto inaweza kumwathiri. Yamkini amekimbia ukeketaji usiku, inaweza ikawa tatizo, akakutana na watu katikati hapo wakambaka. Lakini pia anakosa yale malezi au mapenzi ya wazazi wake kutokana na hii hali anayoikimbia nyumbani. Kwa wito wangu mimi kwa wanajamii, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu wanajamii wamekuwa kimya sana kuhusiana na hili swala la ukeketaji, na wao ndio ambao watoto wao wanaathirika. Ijapokuwa mtoto wa mwenzio ni wako, sisi kama asasi za kiraia tumeona na zinazopinga masuala ya ukeketaji tumeona tupambane kuwaelimisha hii jamii kwamba hawa watoto wanaathirika, na kumekuwa na dhana au dhana potofu kwamba mtoto asipokeketwa hataolewa eneo husika. Mimi sidhani kama ni sahihi, kwa sababu swala la ndoa ni maamuzi ya mtu anayeolewa. Binti anaweza kaolewa sehemu yoyote. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere alileta watumishi kutoka maeneo mbalimbali, unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, hii kuleta muingiliano wa kifamilia. Kwa hiyo nadhani sasa hizi makabila ambayo yanashiriki sana especially na mkoa wa Mara waweze kujua kwamba mtoto wa kike sio lazima aolewe pale alipo, lakini pia wanamwathiri huyu mtoto hata katika mahusiano yake ya kindoa, kwa sababu unakuta binti amesoma, amefanikiwa, kuna mwingine amekeketwa, lakini at least ukafanikiwa kumrescue. Kwa mfano mimi na binti ambao wamefanyiwa ukeketaji wapo. Mbali na kufanyiwa ukeketaji sasa, kuona ni namna gani hawa mabinti tuna na motivate kuhakikisha kwamba wanasimama imara kwenye masomo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli wanasimama imara na wanafanya vizuri darasani. Kwa mimi lengo langu kubwa ni kuona kuhakikisha kwamba hawa mabinti kwamba ukishakeketwa basi sawa, imetokea ni bahati mbaya kwa upande wako ukupenda, hakikisha basi kwa namna moja ama nyingine unazingatia kile ambacho unachokifanya darasani na kuzingatia masomo yako. Kwa hiyo natamani sana jamii tushirikiane, lakini si jamii pia, serikali itusaidie kwenye sheria kali na viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasimama kwa pamoja, kwa sababu bila ushirikiano kwenye hili swala la ukeketaji, kuna sehemu moja tutaona kama kuna gap ama kuna umpenyo, wakeketaji wanaweza wakapitia upande huo. Lakini sote tukisimama kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatetea kwa nguvu zote, kuona kwamba jamii ya watu wa imani za dini mbalimbali, serikali imesimama, asasi imesimama na wanajamii wamesimama kukemea hili, basi hawa wakeketaji watakosa mpenyo wa kufika katika kuathiri hawa mabinti ambao wanapata hizi changamoto za kukeketwa.